Niulete wasifu wa marehemu Mchungaji Emmanuel Wilson Mgalla. Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Mbozi. Wasifu wa Mchungaji Emmanuel Wilson Mgalla. Mchungaji Emmanuel Wilson Mgalla alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1957 katika kijiji cha Itaka na sasa Shikumbi. Alifunga ndoa na Eliza Paulo Mbega tarehe 14 mwezi wa 4 1991 katika ushirika wa Itaka, na alibahatika kupata watoto sita, wa kike watatu na wa kiume wanne. Alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Itaka mwaka 1971 hadi 1978. Elimu ya theolojia. Alijiunga na kozi ya Biblia katika chuo cha theolojia Utengule mwaka 1983 mpaka mwaka 1984. Lakini baadaye alirudi tena kwenye kozi ya uinjilisti mwaka 1988 hadi 1990. Na baadaye alijiunga tena na kozi ya theolojia mwaka 2008 alipohitimu mwaka 2010 akisoma ngazi ya theolojia cheti. Utumishi. Alifanya kazi yake ya utumishi katika ushirika wa Nsenga kuanzia mwaka 1992 mpaka mwaka 2000. Na baada ya hapo alihamishiwa katika ushirika wa Nyimbili kuanzia mwaka 2000 alipohudumu mpaka mwaka 2005. Baada ya hapo mwaka 2005 mpaka mwaka 2010 alitumika katika ushirika wa Ng'amba, na baadaye alihamishwa kutoka Ng'amba kwenda katika ushirika wa Ntinga. Ilikuwa mwaka 2011 mpaka mwaka 2017. Mwaka 2017 hadi 2018 alitumika katika ushirika wa Wasa, na mwishowe alihamishiwa katika ushirika wa Ebeneza mwaka 2018 alipohudumu mpaka mwaka 2022 alipostaafu rasmi kazi yake ya uchungaji. Lakini ofisi kuu na kanisa limeongezea mkataba wa miaka 2 ambapo alitumika mwaka mmoja tu, mwaka 2022 mpaka 2023, na akiwa katika hali ya ugonjwa aliomba kupumzika rasmi asiendelee na kazi yake akiwa katika ushirika wa Ebeneza. Mbaraka wa uchungaji. Alibarikiwa katika mbaraka wa kwanza wa ushemasi tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1994. Lakini vile vile akapata mbaraka wa pili wa ukasisi tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2005. Ugonjwa. Aligundulika kuwa na ugonjwa wa tezi dume mwaka 2021 na akafanyiwa upasuaji katika hospitali ya Ukonda kule Makete. Kutokana na changamoto ya tezi dume ilipelekea kutengeneza kansa ambayo imechukua uhai wake. Awali alikuwa akisikia maumivu ya mguu makali sana, lakini baada ya vipimo alipogundua kwamba ana kansa, aliendelea kupata matibabu ya kansa, lakini kwa sababu ya kuchelewa ndiyo ambayo imepelekea hatimaye umauti wake. Matibabu. Alipata matibabu katika kituo cha afya cha Tunduma, kituo cha afya cha Moravian pale Tunduma pia, lakini pia alipata matibabu katika hospitali ya Ikonda, alipata matibabu katika hospitali ya Rufaa na hatimaye katika hospitali yetu ya Mbozi. Umauti wake. Amefariki dunia tarehe 18 mwezi wa 6 2024 nyumbani kwake Mpemba akiwa na umri wa miaka 67. Ameacha mjane, watoto sita, wa kike watatu na wa kiume watatu na wajukuu 8. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Shukurani. Tunawashukuru sana madaktari wote katika hospitali zote alizopata matibabu. Tunawashukuru sana mabaraza yote ya Wakristo wote katika shirika za Ebeneza, Katete na Shikumbi. Tunawashukuru wachungaji wote kwa ushiriki wao katikati ya msiba huu, lakini tunawashukuru pia watu wote ambao wamehudhuria kutoka sehemu mbalimbali na kushiriki nasi kwa njia ya rambirambi, faraja na uwepo wao katika upendo ambao umetuonyesha. Tunawashukuru kwaya zote ambazo zimeshiriki katika msiba huu. Bwana atubariki na Bwana atuongoze katika yote yanayotupitia. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na hii ndio historia na wasifu wa marehemu Mchungaji Wilson Mgalla. Amen.
Tumshukuru makofi mengi.
Emmanuel Wilson Mgalla.